Bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea pia kuzungumzia kuhusiana na sakata la mchungaji Peter Msigwa ambaye alihama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea CCM, ambako asilimia kubwa ya walio wengi pia wakiendelea kumwambia mchungaji Peter Msigwa ni msaliti kwa kile ambacho amekifanya cha kuondoka chama hicho na kuelekea kwa wapinzani wao ambao wamekuwa wakiwasibu kwa muda mrefu. Sasa hii imekuwa ni tofauti mara baada ya CCM kuweza kuendelea kuzungumza na kusema kwamba wanaahidi kwamba wataendelea kuwachota baadhi ya watu kuelekea chama hicho cha CCM kutokea kwenye vyama vyote vya upinzani. Hayo yalikuwa amezungumza na katibu mwenezi Amos Makalla mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwenye chama cha Chadema ambacho anasema ni chama ambacho hakina demokrasia. Kwa hiyo asilimia kubwa basi watu wengi wamekuwa wakikimbia hicho chama. Sasa basi, mwanaharakati ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Sigrada Mligo amesema kitendo kinachofanywa na aliyekuwa kiongozi wa chama hicho kanda ya Nyasa mchungaji Peter Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM hakijawashtua kwa kuwa walishatarajia kutokea kwake. Sigrada ameeleza hayo wakati akizungumza na Jambo TV mkoani Njombe, ambapo pia amesema kitendo hicho kilichofanywa ni sawa na usaliti. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza Mligo amesema Msigwa ameshindwa kuhifadhi njaa. Sasa njaa na haki huwa havikai pamoja, lakini ni taifa ambalo limekosa mwelekeo pekee linaweza kujali na kujadili mtu aliyehama chama. Ule ni usaliti. Nimeona kuna watu wanasema ni haki yake. Haki unaipata mara moja tu, yani unachagua chama unapokuwa huna chama ndiyo inakuwa haki, lakini kuhama ule ni usaliti. Taasisi ya Chadema ndiyo inamfanya awe superstar mpaka ananunuliwa inavyomfahamu Msigwa, popote kwenye hela anadumu tu. Sasa hayo ni maneno ambayo alikuwa amezungumza Sigrada mara baada ya kupata nafasi kuweza kulizungumzia hili sakata la mchungaji Peter Msigwa kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukimbilia pale kwa CCM. Sasa walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba huyu mwanaharakati anadhani mtu kuhama chama ni dhambi. Hivi kwa nini kuna wanaharakati wenye mitazamo na akili mgando kama hizi? Watu wanahama dini itakuwa chama? Mwingine anasema kweli huyu ni dadangu wa Iringa ama ni yupi? Maana kitu anachokiongea ni tofauti na vile ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wamekizungumza. Mwingine anasema ukiona mwanasiasa anajiita mwanaharakati ujue anatoka Ufipa, ndio kwenye watu ambao wana akili za ajabu. Mwingine anasema kwenye vita ya kupigania haki unarudi kuungana na wakandamiza haki ili ushambulie wenzako, ni usaliti wa kutisha sana. Mwingine anasema uko sahihi mwanaharakati, kuhama chama ni uasi. Mchungaji aliapa kabisa, mbingu zikasikia, ardhi ikaandika kwamba mchungaji akihama CCM nyumba na magari yake yachomwe moto. E Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwingine anasema kumbe alinunuliwa. Oh mara nyie aisee, Chadema mnachekesha sana. Mwingine anasema mbona Marekani, Ufaransa, Ujerumani na kadhalika hawahami vyama? Mimi nahisi Msigwa ni msakatonge, hapendi mateso huyu. Mwingine anasema nilichoshika ni kuwa haki ni kuchagua chama wakati huna chama. Ukihama chama huo ni usaliti, hii itaiweka ukutani kwangu. Mwingine anasema vipi kuhusu Mashinji, Katambi na Sari Walitara na wengine wengi, na kwa nini nyinyi mliwapokea kina Lowassa, Sumaye na wengine wengi? Wewe ni mwana harakati wa ajabu. Mwingine anasema ukiwa CCM ukahamia Chadema bado utaitwa msaliti. Mwingine anasema kama ni usaliti waliopokeaje waliohama vyama vingine? Kuna wao Chadema tena wamewapa nyadhifa kubwa kuliko hata wale ambao walikuwepo Chadema baada ya kuweza kuhama huko. Mwingine akasema hayo ni mambo ya ajabu ambayo mmekuwa mkiendelea nayo nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wazee wa trending. Kwa hiyo hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu ambao walikuwa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya kuonekana Msigwa amehama kutokea Chadema kuelekea CCM. Ikumbukwe Juni 30 mwaka 2024 Mchungaji Peter Msigwa aliamua kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujiunga moja kwa moja na CCM.
Na Mei 29 mwaka 2024 wakati wa uchaguzi wa kanda ya Nyasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mchungaji Peter Msigwa alikuwa anachuana vikali na Sugu akiwa katika mji wa Makambako pale. Sugu aliweza kushinda uchaguzi na hapo ndipo ambapo mchungaji Msigwa alionekana kubadilika. Baada ya siku kadhaa kupita, akaweza kuitisha press kwa ajili ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kile ambacho yeye kama Msigwa hajapendezewa nacho, ikiwa asilimia kubwa walio wengi walikuwa wameshafahamu kwamba Msigwa anaweza kuondoka muda wowote ule kutoka Chadema kuelekea Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukinukuu baadhi ya maneno ya wanachadema wanasema Msigwa alikuwa tayari ameshakula fedha za CCM, lakini inaonekana kwamba ameshindwa kuweza kuwatimizia ile haja ambayo wana CCM walikuwa wanatamani kuweza kuona Msigwa anaifanya. Sasa kipi ambacho kinafanya ni yeye kuweza kujikabidhisha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kuweza kufanya nao kazi. Hilo ndiyo jambo ambalo wanachadema wanaendelea pia kulizungumza na kuweka hoja nzito kupitia hapo ambapo asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea pia kumtupia maneno makali na mazito kwa maamuzi ambayo ameyafanya mchungaji Peter Msigwa. Mmoja kati ya marafiki zake wa karibu ambao wameguswa na kuumizwa sana ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, mara baada ya kusema kwamba yeye alichokifanya mchungaji Peter Msigwa hii inaitwa ni usaliti na sasa atakuwa ni adui yake namba moja kwa kwenda kwa wahasimu wake ambao amekuwa akiwazungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye kitendo alichokifanya basi kitampelekea sasa kuonekana kwamba Chadema itamfanya kile ambacho anastahili kuweza kukipata. Lakini mtu mwingine ambaye aliumizwa ni pamoja na Godbless Lema ambaye pia na yeye aliweza kuzungumza kuhusiana kile ambacho amekipokea ama taarifa ambazo amezipokea kutokea kwake mchungaji Peter Msigwa za kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na moja kwa moja kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo watu walikuwa wameguswa na hizi taarifa za mchungaji Peter Msigwa. Lakini wakili Boniface Mwabukusi yeye akasema kwamba kila mtu ana haki ya kuhama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine, na alizungumza kwa upana mkubwa zaidi kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mimi hakuna kilichonishtua kwa sababu Msigwa ni mtu ambaye ameshindwa kuhifadhi njaa, ameshindwa kuilinda njaa. Sasa njaa na harakati, njaa na haki huwa havikai pamoja. Lakini pia ni taifa ambalo limekosa mwelekeo pekee linaweza kujadili mtu aliyehama chama. Ule ni usaliti. Nimeona kuna watu wanasema oh, ni haki yake. Haki tunapata mara moja tu. Yaani wewe unachagua chama unapokuwa huna chama, ndio inakuwa haki sasa kuchagua. Lakini unapokuwa umechagua kwamba mimi ni Chadema, kesho kahamia CCM, ule ni usaliti wa kawaida tu. Kwa hiyo hakuna lugha nyingine. We choose only once. Umenielewa? Ndio maana ukioa, mfano mdogo tu, ukafunga ndoa kwa mfano ya Kiromani, ule ni kama mkataba, yani wewe umeapa. Siku wewe unapochepuka au unamwacha yule mke wako unaoa mwingine, ule ni usaliti, sio haki tena ile. Haki ni wakati wa kuchagua ukiwa huna. Hiyo ndo inaitwa haki. Kwa hiyo tusichanganye hizi lugha mbili. Umewahi ziona picha za Msigwa akiwa sio mwanachadema? Umewahi ziona? Jibu, umewahi ziona? Yule ilitakiwa aende kanisani atoe fungu la 10 kumshukuru Mungu, Chadema kumleta mjini, kumpa ubunge mara mbili, kumweka pale alipo mpaka anakuwa superstar, mpaka ananunuliwa. Hela hainunui mtu ambaye hana jina. Yule sisi ndo, yani chama, taasisi ya Chadema. Tena mwenyekiti Mbowe ndo amembeba beba sana yule mpaka nafikia ile hatua. Kwa hiyo ilitakiwa aende kanisani kutoa sadaka ya kuishukuru Chadema kwa Mungu kwa kumweka vile alivyo. Ukiziona picha zako utakuwa umeshaziona.
Kwa unavyoona atadumu kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi ninavyomfahamu Msigwa, popote penye hela anadumu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.